Niwasalimu kwa maamkizi mema. Nianze na kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nimekuiteni tena leo kwa mara nyingine na nitaendelea kusema na nitakuiteni tena. Nataka niseme na nyinyi mambo machache leo, sina mengi na muda mchache sana leo kusema. Na naomba Watanzania mnaotuangalia live kupitia chaneli zetu tukufu msiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike ili muendelee kupata vipindi mfululizo nitakavyokuwa navizungumza hapa. Lakini kubwa leo, ndugu zangu Waislamu, sisi mwongozo wetu ni Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi Waislamu mfuate mila zao. Haya ni maneno ya Mungu na sikuiandika mimi Mwaipopo. Mungu anatutahadharisha sana kwamba ukiona Yahudi au Nasara amekulidhia wewe, anasema wewe ni kipenzi kwake na mnafanya mambo yote yanakwenda, ni wazi kwamba wewe umeisha salenda na umekubali kufuata mila zao. Hata kama kuingia kwenye tempa ya Kiyahudi, ukiingia kwa Manasara, lakini tayari kuna vitu fulani umeshaitika. Sasa leo nitazungumza mambo haya na naomba muyasikilize kwa umakini sana, kwa tafiti, na naombeni Waislamu mfanye tafiti zenu, na kama nitasema uongo basi mtaniambia. Nimekuwa nikizungumza sana kwenye channel zetu hizi, nilitegemea nipingwe na wasiokuwa Waislamu, lakini baadhi ya Waislamu wamekuwa wakicomment comment za matusi. Lakini nikafanya utafiti nikakuta hakuna Muislamu aliyecomment comment ya matusi. Nilikuwa nafikiri hivyo kwamba napingwa na Waislamu. Nikagundua kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu hawapendi kuona Uislamu unasemwa kwa nia nzuri au Waislamu wanasemwa kwa mema yao. Wanapenda waone Waislamu wanasemwa kwa mabaya tu. Kwa leo nataka nianzie hapo kuzungumza na Waislamu wa duniani. Nimekuwa nikizungumza, mfano nikizungumzia masuala ya imani ikiwemo Ukristo na Uislamu. Jambo kubwa ambalo limekuwa likinishangaza ndugu zangu Waislamu ni maneno machafu yanayotoa Wakristo. Lazima niseme, na ninasema kila siku, Ukristo sisi kama Waislamu tunayo haki ya kutaja. Ndani ya Qur'ani umetajwa. Sasa ukiniambia kwamba wewe mchochezi, jamani, mbona kuna watu wanasema walikuwa ni mashehe? Tunao watu au niwalete siku moja. Tena wengine wanasema uongo, wanasema amesoma Saudia, amesoma Iraki, amesoma wapi? Wengine wanasema wamesoma Kigoma. Wengine wanasema wamesoma Kigoma Ujiji. Wanautengenezea Uislamu maneno mabaya kabisa. Lakini kwa sababu sisi Waislamu Mungu katupa maarifa, subira na akili, tunaangalia, tunaona haya ni maneno ya propaganda ya uongo, hayawezi kutushtua sisi. Kumpiga chura hujamkomoa bali umemsogeza. Kwa sisi huwa hatumii na maneno ya namna, wala hatuna sababu ya kujibizana na wao, tunakaa kimya. Lakini nashangaa sisi kina Mwaipopo tuliosilimu, tukigusa hiyo nukta tu tumsamini mtu anaposimama kusema ukweli. Na Mungu anatutaka ndani ya Qur'an, anasema tusichanganye haki na batili, tukaificha haki wakati haki tunaijua sisi. Sasa leo nitaanza na kitu kimoja. Tumekuwa tukizungumza Ukristo, tukizungumza mambo ya kisiasa, tunaonekana sisi ni watu wabaya sana, yani hatufai kuzungumza chochote. Lakini wao wakizungumza wanaona wako sahihi kabisa. Yani wao wakizungumza siasa, wakiwataja viongozi na watawala, wanaonekana ni wanaume, wanafanya kazi nzuri. Na sisi tukitoa maoni yetu tunaonekana sisi ni very stupid. Sasa leo nataka nizungumze haya na Waislamu mnisikilize. Nitaanza na Dr. Willibrod Peter Slaa. Na hapa ndo nataka nianze naye na Waislamu mnisikilize. Na simsemi mimi kwa ubaya, sina chuki na Slaa. Lakini nataka niseme haya ajitafakari na Watanzania mjue Slaa ni nani, anatengeneza kitu gani. Slaa anatengeneza propaganda ya udini. Narudia, anajenga propaganda ya udini. Willibrod Slaa kipindi cha nyuma wakati rais akiwa Dr. Kikwete, nataka nianzie hapo mnielewe Waislamu msiotuelewa, na mtakuja kukubali maneno yangu. Slaa yeye ndo alikuwa Chadema, katibu mkuu wa Chadema. Na baada ya hapo kulikuwa na mtu mmoja, askofu mmoja anaitwa Gwajima ambaye sasa hivi ni mbunge. Gwajima alikuwa akipinga serikali ya Jakaya Kikwete, alipinga kwa hali na mali.
Akaenda akamtafuta Edward Lowassa, Mkristo mwenzie. Sikilizeni mjue kwamba wenzetu wanavyotengeneza maarifa yao, muwajue. Akamtongoza, wakakubaliana Lowassa atoke CCM aje moja kwa moja paka ndani ya nini? Ndani ya Chadema. Walivyokubaliana, filimbi ilivyopulizwa ya uchaguzi, Lowassa akapitishwa na Chadema ili agombee. CCM wakampitisha John Pombe Magufuli. Magufuli Mkatoliki, Lowassa ni Mlutheran, lakini wote ni Wakristo. Huyu bwana Slaa kwa kuona maslahi ya Ukatoliki wake yameshushwa na heshima ya imani yake imeshushwa, alikubali kumkataa Mkristo mwenzie kutokana na madhehebu yao. Yeye akaacha moja kwa moja, akaita vyombo vya habari akasema, mimi nimetoka najiuzulu siasa. Angalieni, angalieni maneno haya Waislamu. Gwajima wakati huo alikuwa amekaa na Wakatoliki, akawaambia Wakatoliki tutengeneze utaratibu wa kupinga mahakama ya kadhi na OIC. Ni Gwajima. Wakati ule Gwajima yuko na Chadema, na Gwajima ndio alisimama pale Jangwani akiisapoti Chadema. Nataka nikukumbusheni nyuma ilivyokuwa wenzetu wamebeba siasa za udini. Si tukisema hao wa dini, hao wa dini, jamani wa dini wapi Waislamu? Gwajima imekwenda uchaguzi ulivyopita, nakumbuka aliwahi kukamatwa. Alifanya bifu kubwa sana na mkuu wa mkoa Paul Makonda. Na Gwajima ndo akasema Makonda, akamtengenezea jina. Alimuita jina gani vile? Akasema Makonda ni forger, ameforge vyeti. Akasema ni muongo, huyu mtu ni forger. Akasema Makonda sio Makonda, ni Bashite. Lakini angalieni, Makonda wakati ule ni mkuu wa mkoa, yeye ni askofu. Hivi kwa kile kawaida maneno yale angeyasema shehe angesalimika? Tunataka tukumbusheni mjue kwamba hapana, haikubaliki. Baadaye ikaenda Rais Magufuli alipopata urais, serikali ikatulia, akapanga serikali. Ndugu yetu Bwana Gwajima mara moja akaunga mkono juhudi, akaungana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Ni jambo zuri, hatukatai, lakini alikuwa amebeba elementi za udini, ambaye Gwajima aliwahi kufika kusema misikiti yote ataifanya kuwa nursery school, Sunday school. Ni maneno mabaya kabisa ya kashfa. Nataka niwaoneshe muone kwamba Waislamu namna gani ambavyo hatuna udini. Tukamwacha na Waislamu walimpigia kula, wakasema huyu ni Mtanzania tu, alikosea, wakampitisha, wakamchagua. Na wallahi mashehe walikwenda Dodoma kwenda kumwombea dua Gwajima. Na nyinyi mashahidi, na Gwajima ili analijua. Imekwenda ndugu yangu Wilbrod Peter Slaa, yeye akiwa amezikataa siasa za Chadema, siasa za CCM, lakini ikalazimika arudi ndani ya CCM na akapokea mamlaka makubwa ya kiserikali, akawa yeye ni balozi wa Tanzania nchini Sweden kama sikosei, au Canada, kati ya nchi mbili. Amekwenda kule, huku nyuma yalitokea kutokea, akapigwa bunduki Tundu Lissu. Bwana Wilbrod Slaa hakusema chochote, alikaa kimya. Nataka ili muone hawa watu walivyokuwa ni wabaya. Tukisema kina Mwaipopo mnasema tunatengeneza udini, lakini lazima tukumbuke nyuma. Watu wakasahau mema yote ya Jakaya Kikwete nchi. Watu wakasahau mema yote aliyofanya Kikwete nchi, wallahi. Na Waislamu wakaingia kwenye fitina hiyo, wakajikuta wametengeneza Ukawa, wanataka wamwangushe Jakaya Kikwete. Dar es Salaam mji wa Waislamu, lakini ilitawaliwa na wasiokuwa Waislamu na wakachanganyikana na Waislamu, wakamwangusha Jakaya na chama chake. Na wakijua kufanya vile si kumtendea haki Mrisho Jakaya Kikwete kwa jinsi alivyoijenga Tanzania, alivyoipanua Tanzania, alivyowaacha Watanzania wajimwage. Lakini baadhi ya Waislamu, baadhi si wote, wakaingia kwenye mkondo wa fitina hii ya kumsaliti hata ndugu yetu Jakaya Kikwete. Alivyorudi bwana huyu baada ya Mungu kumchukua Magufuli, akakaa kwenye urais Mama Samia Suluhu Hassan. Wallahi billahi tallahi, alivyokaa tu Mama Samia, huyu bwana huyu katinga nchini. Muda wake uko umekwisha ubalozi. Baada ya tulie kimya, huyu bwana kuonesha ni mtu mbaya na ni mdini na ni mtu hatari sana.
kama serikali kumwangalia, na naamini mshamwangalia. Huyu bwana akaanza visa na kujifanya kwamba yeye anataka kufia nchi, yuko tayari kupambana. Juzi baada ya kunyang'anywa ubalozi, wamekaa pale na ndugu yake yule wa Mbeya Mwabukusi, wanasema yeye ni balozi wa Mungu. Balozi wa Mungu anaweza kuwa mtu muongo wa namna hiyo? Kwa kile balozi wa Mungu anaweza kuwa mtu muongo namna hiyo? Kwa hiyo nilichokiona hapa ni, ndugu zangu Waislamu, tusidanganyane watu wala tusidanganye watu. Huyu bwana Slaa chuki yake sio CCM. Ingelikuwa chuki yake ni CCM, asingekubali kuitumikia CCM wakati wa Magufuli. Chuki yake ni Waislamu na Uislamu, kama alivyodhihirisha ndugu yetu, kaka yetu, mbunge mstaafu wa Arusha Godbless Lema, alivyotuambia sisi Waislamu tunakula naye nguruwe. Lakini kwa maneno haya baadhi ya Waislamu wanaweza wakamchagua tena mtu huyu akatutukane tena kule. Sasa nimeona nikuiteni niyazungumze maneno haya leo kwa uchache, waone namna gani wenzetu wanavyoungana. Lakini bahati nzuri safari hii Katoliki ikatengeneza waraka, ikijua waraka huu watasapoti na madhehebu mengine yote. Lakini wallahi nichukue nafasi hii kuwasifu madhehebu mengine ya Kiprotestanti, Anglikana, Lutherani, Moraviani, Sabato, EJT, Assemblies of God, Pentecoste na madhehebu mengine yote na makanisa ya kiroho ministry zimewakataa Katoliki, wakajikuta wako peke yao, kwa sababu walijua Katoliki kwamba wao wakishatengeneza tu propaganda zao, haya madhehebu mengine yatafata. Kwa bahati nzuri madhehebu mengine yote yamewakataa Katoliki, yamerudi kwa mama, yameona Rais Samia Suluhu Hassan hana sababu ya kumkataa. Na bahati nzuri hata Wakatoliki wenyewe habari nilizo nazo, na juzi nimepigiwa simu na Mkatoliki mmoja, wallahi yuko Mbeya, ananiambia Mwaipopo, msiwe mnasema Wakatoliki wote, msione tuko kimya, maneno waliyosema maaskofu sisi hatuungi mkono. Hatuwezi kukubali sisi kuisaliti serikali iliyotupa uhuru wa kufanya ibada zetu, wa kufanya mambo yetu. Sasa jana nashangaa tena muona Wilbrod Peter Slaa anasema wako na Mwabukusi ameipa serikali mwezi mmoja. Sasa jiulizeni Waislamu, kama kweli Slaa huyu ni mwanasiasa, ina maana nchi mwanasiasa ni yeye tu, yeye na Mwabukusi ni yeye tu. Kwa nini alipopigwa bunduki Willibrod nani ndugu yake Tundu Lissu hakuipa serikali mwezi ili mueleze aliyempiga bunduki? Mbona alikaa kimya? Kwa sababu alikuwepo Mkristo mwenzie, kuonesha kwamba hawa watu asilimia kubwa baadhi yao sio Wakristo wote. Kuna baadhi ya Wakristo wamebeba tiketi za udini, wamebeba mashambulizi yaliyojaa udini. Sasa tukienda kwa namna hii, ndugu zangu, ni hatari. Rais Samia Suluhu Hassan na Waislamu wote kwa ujumla na makamu wa Rais Philip Mpango, hakuna anayeingia ndani ya serikali kwa kuendesha kwa sababu ya dini. Na wallahi nataka leo nitoe angalizo, Waislamu wa Tanzania, kuweni makini sana na Chadema. Narudia, Waislamu wa Tanzania, kuweni makini sana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kama chama kinasema Waislamu mnakula nao nguruwe, kama chama kinasema Waislamu mnakunywa nao pombe, hii ni kuvunja heshima kubwa ya Waislamu na Uislamu. Alafu baada ya kwenye uchaguzi mnasimama mnawachagua Waislamu. Jifunzeni, wenzetu wana mshikamano. Kwa nini sisi tunashindwa kuona huruma? Kwa nini sisi tunataka tusaliti watu ambao wamesimama ndani ya serikali wakifanya mambo yao bila vurugu yoyote? Lazima tumsapoti rais. Acheni kutuchonganisha na rais wetu. Sisi tunasema Samia ni rais, tena rais halali, na tutaendelea kusema, mkisema tutasema. Ama ndugu zangu Waislamu, namaliza na kusema kwamba mimi Mwaipopo ni mhubiri, na wallahi kama hatukusimama Waislamu kuitengeneza imani ya dini yetu, kuna hatari sana Waislamu tulikuwa tunacheza mark time kila mwaka. Kama tukusimama kutengeneza imani ya dini yetu, Mwenyezi Mungu anatutaka, anatuambia ndani ya Qur'an katika sura ya Toba sura ya 9 aya 111. Mungu anasema amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao watoe kupigania dini ya Mungu, na Mungu akawalipe pepo. Wanaopigana katika njia ya Mungu, sio kupigana kwenda kuua. Uislamu hausimami kwa upanga wala usimami kwa bunduki wala usimami kwa kabali. Uislamu unasimama kwa hoja, kwa hoja, maandiko ya Mungu yatolewe. Ama ndugu zangu Waislamu, nimeandaa ziara ya kidini. Juzi nilikuwa naongea na Mkristo mmoja Kahama, amenipigia simu anasema yeye alikuwa Muislamu na akaritadi, kabatizwa. Na wallahi nimeumia sana. Na nataka nikuelezeni Waislamu, tufanyeni kazi ya Mwenyezi Mungu. Tufanye kazi ya Mungu. Waislamu, Mungu kakupeni neema ya utajiri, Mungu akakupeni neema ya elimu. Hebu fikiria kama mimi Mwaipopo muda wangu na utoa kwa kutetea dini, kuisemea dini. Wewe Muislamu ambaye hufanyi kazi yoyote ya Mungu, hata muda wa kusali unakosa, uko busy na maisha yako. Inafika usiku saa 2 ndio unasimama unasali sala zote za mchana unaunganisha. Uswali swalati faradhi ya dhuhuri, imamu laka arba lillahi ta'ala, Allahu akbar. Yani unanuia unasali salati ya dhuhuri. Ukiambiwa vipi unasema mchana wote nilikuwa niko busy. Subhanallah. Sasa kama wewe umekuwa busy kwa ajili ya dunia, sisi tuko busy kwa ajili ya akhera na dini. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Waislamu nahitaji kufanya muhadhara, mikutano mikubwa sana. Mikutano mikubwa sana. Hiyo mikutano, kwanza mkutano wa kwanza utafanyika hapa Dar es Salaam. Mkutano wa pili utakwenda kufanyika Mwanza. Mkutano wa tatu utafanyika Arusha. Mkutano wa nne utafanyika Mbeya. Na Mbeya nafikiri ndio ngome ya Ukristo. Utafikiri kitovu cha Yesu kilikatiwa kule. Mkutano wa tano utafanyikia Tabora. Na tukifika mikoani, hatuishi mikoani tu, lazima tuende na vijijini. Watukufu wa Kiislamu, hii ni kazi kubwa ambayo inahitaji bajeti ya kutosha. Bajeti yangu na waandishi wangu wa habari za Kiislamu nimeipiga juzi na irudia, ni zaidi ya milioni 26. Wallahi wa billahi wa talai. Kijijini huko. Ukifika kula kijijini huwezi kuambia watu tunataka kula, tunataka, hapana, kila kitu kiwe juu yetu. Kwa hiyo nachotaka niseme Waislamu, Mungu kakupeni pesa na mna uwezo wa kutosha na nguvu mnazo. Umeshindwa kuchangia kikubwa, changia hata kidogo, Mwenyezi Mungu nawe atakuchangia siku ya Kiyama. Na nataka niseme maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu tunafikisha maneno haya. Kuna watu wanalitadi vijijini, kuna watu wanafanywa madhila mabaya vijijini, kuna Waislamu wenzetu hawana misikiti vijijini, hawana pa kusoma hata hiyo Qur'ani, hakuna hata mtu wa kuwakumbusha. Ya Rabbi, tunawafikishia waja wako ambao Mungu umewapa neema ya afya, ukawapa neema ya uchumi na ya kipesa, ili wasapoti dini yako tuifikishe huko. Ya Rabbi, wale watakaosikiza maneno haya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama uwafufue wamuone mtume wako na uwape daftari kwa mkono wa kulia na wawe nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale watakaodharau na kuona kwamba haina sababu yoyote kusapoti dini, Mwenyezi Mungu uwajalie, uwape huruma na uwatie imani, warudi katika dini ya Rabbi, kwa sababu kazi ya mitume sio kulani watu wala sio kuangamiza watu. Kazi ya mitume ni kuhurumia watu na kuombea watu yaliyokuwa mema. Kwa tunawaombea wale wote watakaochangia sadaka yako, uwe Nairobi, uwe Dar es Salaam, uwe Marekani, uwe Ufaransa, uwe Kanada, kiwango ulicho nacho sadaka haipangiwi. Watukufu wa Kiislamu, wako watu wanaweza wakamaliza jambo hili. Hivyo Waislamu hatuguswi na dini, hatuguswi na dini ya Mwenyezi Mungu. Tunahitaji mahitaji makubwa kabisa katika dini. Kuna watu wanakula milo mitatu wanasaza. Kuna watu wanaamua kuzini tu, mtu anaamua kwenda hoteli kuzini na mwanamke, wallahi bilahi, lakini hayuko tayari kuisaidia dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu paka anaitwa kiwembe mtaani, ana uhodari wa kutongoza watoto za watu na wake za watu kuwazini. Ukimkuta anavyowatongoza, anavyosikitika, anageuza shingo, utafikia anafanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Anamdanganya mtoto wa mtu, anasema mimi usiku kucha silali na kuota wewe mzinifu. Na Mtume anasema zinaa inaleta ufakiri. Anamwambia nalala usiku kucha silali na kuota wewe. Sasa kama hulali unautaje wewe mzinifu? Alafu anaingiza mfukoni, anatoa shilingi 50,000, anamwambia hii ya soda. Hakuna soda inauzwa 50,000. Anatoa $50, anampa ya soda au $100. Lakini wallahi kwenye dini Muislamu huyo akimwambiwa anajisikia vibaya kabisa kusapoti dini. Nimalize na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema siku ya kabla ya kisimamo cha kiyama, baada ya watu kufufuliwa, baada tu kufufuka kutoka makaburini, pap, Rasuli anasema kabla tujampiga unyayo mmoja kumwendea Mola wetu, lazima uulizwe maswali manne.
Yasikilize maswali haya, sidhani kama tutatoka, ila tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu tutoke kwenye haya maswali. Na atakayetaka kuchangia namba yetu iko hapo. Nambari yangu ni 0756 0756 36 19 06. Ulipo duniani unaweza ukatuma, hiyo ni M-Pesa. Hiyo ni M-Pesa. Au unaweza ukanipigia kama utakuwa hujui vizuri, nitakushauri namna ya kusupport. Mtume anasema watu wataulizwa maswali manne. Swali la kwanza utaulizwa mali yako uliipata pata vipi? Kama ulichuma mali yako kwa wizi au kwa riba au kwa dhuluma, utawajibika mbele ya Mungu kesho. Na uchache wa dhambi ya riba, Mtume anasema ni sawa mchukue mama yako mpeleke mbele Alkaba ukamzini. Hii ni swali la kwanza. Tumuombe Mungu asitupe utajiri mbaya, atupe utajiri wenye heri. Swali la pili utaulizwa ulivyoipata uliitumia tumia vipi? Kuna watu pesa zao wakiambiwa support dini hawataki, lakini wako tayari kusapoti mpira, kusapoti maasi, kununulia wanawake mapombe, kupeleka watu night club. Umri unakwenda, ulikuwa kijana ngozi imenyooka, unakwenda unazeeka mpaka inafikia umechoka miaka 80, meno yanabaki mawili tu mdomoni kama kotapini za baskeli. Umri umekwenda. Mtume anasema watu wataulizwa umri wenu mliutumia vipi? Swali la tatu, mtu ataulizwa umri baada ya mali yako ulitumia vipi? Umri wako uliutumia vipi? Vijana wengi hata Tanzania wanafeli kwenye dini. Waimba mziki wote Tanzania Bongo Flava ni vijana wa Kiislamu. Wapiga taarabu wote ni vijana wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Maandalizi ya chini kwenye madrasa huku hatuandai watu. Watoto wa Kiislamu hawaandaliwi huku kuanzia chini. Watu ni wavivu kupeleka watoto kwenda kusoma dini. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa umri wako uliutumia vipi? Kijana wa Kiislamu amevalia suruali kwenye makalio, ukimwangalia nyuma kama ameporomokewa na haja kubwa. Anaitwa Abdalla, anajiita Dula Seli, Shabani Shebedu, Mohamed Mudigai, Ibrahim Ebi. Yani mradi yaige ule uhuni wa kimagharibi, sikioni kaweka heleni, kaweka cheni ya dhahabu, kavaa subhanallah, kijana wa Kiislamu utaulizwa. Alafu anacheza Bongo Flava, anakwambia kiatu chake mguu namba 6, amevaa kiatu namba 12, mbele kimesimama kama mashine ya ufuta. Kijana wa Kiislamu muda wake wote ukimwambia bwana hebu soma sura Al-Fatiha hajui, utafikiri kasilimu juzi. Lakini mwambie hebu nieleze mistari ya Diamond yote iko kichwani, mistari ya Tupac iko kichwani, wachezaji wa Manchester, Liverpool wote kawahifadhi, lakini muulize aya au hadithi moja hana. Is okay. Lakini tuiangalie akhera nayo, kama nilivyosema kwamba mtoto wa Kiislamu unamuuliza, wewe bwana, hebu tusomee sura Al-Fatiha, unasali vipi? Wallahi hajui. Lakini hatupaswi kumlaumu yeye. Ndugu zangu Waislamu, wako watu vijijini huko ndio tunakotaka kwenda, na sasa hivi mvua hakuna tena. Kwa tutafanya mikutano kwa raha, tutahubiri watu waingie katika dini ya Mungu, na machaneli yetu tutawaita warushe live na kila mmoja aone tunachokifanya na kazi ya Mungu aione. Kwa kitendo cha kufanya hivyo tu ni kujengea heshima Uislamu na kuweza kupromote Uislamu na kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu ipate heshima. Kwa tunaomba michango yenu Waislamu wa nchi nzima, duniani kote, kila anayetusikiliza kwa lugha hii ya Kiswahili, wallahi Waislamu changieni. Na swali la mwisho, mtu ataulizwa elimu yako uliitumiaje? Hapa ndo kwenye elimu tunakwama. Tunaona mashehe wengine kule Mwanza imebaki kugombania misikiti na nyumba za wafu. Sasa msikiti unaogombania unaupeleka wapi? Nyumba ya wafu unaipeleka wapi? Hiyo ni wale unaowatoa mle ni Waislamu. Wewe unataka kuingia kwenye msikiti Muislamu. Haya, wapi na wapi? Tukiyasema haya baadhi ya watu wanachukia, wanasema kwa nini unasema kwenye YouTube? Sasa tusemee wapi? Hiyo nyumba na msikiti vinachukuliwa hadharani kupitia YouTube. Haya, tusemee wapi? Juzi nimesema swala la wajane, mmoja anakomenta anasema kwa nini umezungumzia wajane kwenye YouTube? Shekhe, au wajane tuwasemee wapi? Nimshukuru alhamdulillah. Mtu mmoja Zanzibar kanitumia sadaka ya mke wa Yahaya na tayari nimeshampelekea. Nimshukuru sana. Kiwango alichokitoa sio haba. Amewatumia kina mama watatu wajane na tayari nimewapelekea. Bado mmoja, kesho inshallah nitampelekea. Sasa je, nisingesema huyo mama kidogo kilichotolewa kingemfika? Kwa lazima watu tujue, tuache kuwa tunafanyana kama sisi hamnazo. Waislamu wengine tunazeekea kwenye dini, tunazeekea ndani ya dini ya Mungu. Ni jambo la kushukuru. Kuna watu Mungu kawapa elimu, wamekwenda shule, Lakini kwa bahati mbaya hawakujua kwamba Muhammad ni mtume na Mungu ni mmoja. Wallahi kuna watu wameshindwa kupambanua hilo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni sana sana sana. Tuna sacrifice maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Kama mkusamini michango yetu hii kwenye dini mkasubiri tufe ndio mkazungumzia mema yetu, itakuwa ni kazi bure na itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo tunachosema kwamba Waislamu tunaomba sadaka zenu ili tukatangaze dini ya Mungu. Kuna vijiji viko huko watu hawamjui Mungu wala hawamjui mtume. Mtu anakula nyama yoyote. Wallahi kuna maeneo tumekwenda Waislamu tumekuta katibu wa msikiti, katibu ndio anauza pombe ya mataputapu. Katibu wa msikiti. Si utaji ni wapi? Ni aibu hata kupataja. Lakini tukafuatilia huyu katibu maskini ya Mungu hajui. Leo watu wanagombania misikiti Dar es Salaam, wanagombania misikiti Mwanza, badala ya kutoa elimu zetu kuzipeleka vijijini. Matajiri oneni aibu. Na hata maskini wenzangu tuone aibu, tusapoti dini. Dini haiwezi ikaenda kwa maneno. Mungu amesema mali na nafsi, mali na nafsi. Mwingine anasema kwani hamwezi mkatoa nyinyi wenyewe Waislamu? Kwa akili ya kawaida tu. Kuna watu Mungu ametujalia kuweza kusema katika ufasaha, lakini Mungu ametunyima mali. Wewe kakupa Mungu mali, uwezo wa kusema huna. Sasa kiyama wewe utajifaharisha na kipi? Utajifaharisha na jambo gani wewe siku ya kiyama? Kwamba mimi nilifanya. Kwa hiyo mimi natoka nimesema haya ili nisije kuwa masuhulia siku ya kiyama. Mungu akaniuliza, Mwaipopo, ulitoka katika dini za kishirikina ukaja katika dini ya haki, haukuambia Waislamu. Nimesema sana na nitaendelea kusema sana ili Waislamu wajue tuweze kuingia katika dini ya Mungu. Mimi nasema kwamba kila atakayefanya hili, Mwenyezi Mungu siku ya kiyama ampe daftari kwa mkono wa kulia, na yule ambaye ni maskini Mungu akumpa riziki, Mwenyezi Mungu ampe riziki ya halali, na wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi, na wenye shida Mungu atuondoshe shida na dhiki, na wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa uchumi kawanyima imani, basi Mwenyezi Mungu awape imani. Na ukiona wewe una pesa lakini hutaki kutoa, nenda ukaiulize nafsi yako mara kumi kumi. Inawezekana una matatizo sana katika nafsi yako, wallahi bilahi. Kwa hiyo Mungu awafanyie wepesi, na inshallah siku ya kiyama tumuombe Mungu atuingize janna, na kila mwenye shida na mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amwondoshee matatizo kwa kutumia sadaka hiyo atakayotoa, na yule ambaye hakutoa Mungu amwondoshee matatizo kwa sababu hana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.